Maisha yanaenda kasi sana, yani kila kukicha ni afadhali ya jana, mambo yamekuwa ni mengi, alafu muda ni mchache. Yani mwaka 2023 tangu uanze hatupumui, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza mfululizo. Yani ni kama yanapeana nafasi kwamba likitoka hili basi lije hili. Watu wamekuwa hawapumui. Mara zote mtu natamani tuwe na bando, kwa sababu ukikaa dakika 2 ama dakika 5 dakika 10 hujaingia mtandaoni, basi ukiingia unakutana na mastori kibao, unakutana na habari kibao. Na hivi sasa kile ambacho kinaendelea ni kuhusiana na Wolper, Ruby pamoja na Aunty Ezekiel. Bila shaka kama wiki mbili hivi zilizopita ulipata kusikia story kuhusu wao, na izungumzia Januari ya tarehe za mwishoni mwishoni hivi, kulikuwa na story nyingi sana zinazowahusu vijembe vya hapa na pale, huku wengi sana wakifikiria kwamba ni ugomvi tu wa watoto wa kike, maana siku zote huwa tunaambiwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwa hiyo mambo kama haya yanapotokea, kuna wengine wanasemaga ni unafiki ama ni wivu ama nini. Kwa unakuta kila mmoja hata kama ni ile hali ya kupatanisha, kwa kuwa ni wanawake, basi mtu anakuwa hapatanishi wala nini, anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo vitu vinaendelea kutokea, na hata ule ugomvi wa mara ya kwanza ulivyotokea, wengi sana walipata kujiuliza kwamba how comes wakati hawa watu ni marafiki, inakuwaje inatokea hivi wakati ile kundi la Big Six, yani Aunty Ezekiel pamoja na Wolper mule ndani wapo, alafu leo hii ni kama wanaingia kwenye ugomvi. Watu wakasema sawa, ngoja tukae tutulie, na kweli ule ugomvi ukaisha. Kumbe bana, kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaandaliwa kuja, na hatimaye sasa hivi Ruby na Jacqueline Wolper wamechafua hali ya hewa. Najaribu kuwaza tu huko aliko Aunty Ezekiel anajisikiaje, ama je atakaa kimya ama litamfurukuta na kuanza kuongea. Mimi na wewe hatujui, lakini hii ni moja kati ya story kubwa ambayo inatamba sasa hivi huko mtandaoni. Yes, tuseme ni kama ni mwendelezo tu wa ile nyingine. Yaani ni kama wameamua kweli kweli kushambulia hivi vitu kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu kabisa kwamba Ruby ni mwanamuziki na amekuwa akifanya muziki wake muda mrefu sana, na hata Kusah pia inasadikika ametokea kwenye mikono ya Ruby, kwa sababu hata jina lake kukua ni kwa sababu ya Ruby. Alianza naye mahusiano akiwa ni underground nini, mpaka jina lake likakua na mpaka kuanza kusikika na kutambulika ni kwa Ruby. Na ndio maana hata katika hii posti kuna mmoja ambaye alicomment kitu afu Ruby akashadadia, ni kwa maana kwamba ni kweli kabisa unachokisema, mimi nimemtoa mbali Kusah, alafu anajifanya kama hajui hivi ama haelewi. Sasa kama ulikuwa haufahamu, kwa sasa hivi bana Jacqueline Wolper ndiye manager wa Ruby. Imekuwaje kuwaje, mimi na wewe hatujui, lakini ni issue ambayo ipo kwa sasa. Na Ruby amemtambulisha rasmi Jacqueline Wolper kama ndiye meneja wake kupitia posti yake ya Instagram. Aliweza kushare posti ambayo Wolper alikuwa akiwimba wimbo wa Ruby. Alafu Ruby akaandika new manager in town. Sijui unaelewa, yani ameandika hivyo kwamba new manager in town, kwa maana kwamba meneja mpya hapa mjini. Akaendelea kuandika na kupenda mama wanangu we Wolper fall in love, akaweka pale hashtag, link yetu iko kwa bio pale juu. Ongeeni basi na manager tushushe na video ya fall in love jamani. Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba new manager in town, akamwambia anampenda mama wa wanawe, na akasema kwamba tuongee na manager ambaye ndio huyu Wolper, kwamba yani ile video ya fall in love, yani kwa kuwa ile ni audio basi video ije. Sasa anamaanisha nini? Kwa hiyo ina maana kwa sasa kama utamhitaji Jacqueline Wolper, I mean kama utamhitaji Ruby katika issue za kimuziki ama kufanya naye kazi, basi moja kwa moja itabidi uwasiliane na Wolper ama Mama P, kwa sababu bana ya kwamba huyu Wolper ndiye manager wa Ruby. Yani Ruby ameweka wazi kwamba Wolper ndiye meneja wake kwa sasa na amelithibitisha hivyo kama hapo. Sasa watu wengi sana wakaanza kucomment wakasema, jamani jamani jamani, vina muda basi tutaanza kuona vijembe si muda. Wakishaanza kurofishana tu hapa, wakishachukuliana mabwana nini, utaanza kuona namna ambavyo vijembe vinaanza kutawala, utasahau kama wewe ni manager. Huku wengine wanasema kwamba hivi huyo manager anafahamu, ana utaalamu wa muziki, ama manager mtu anachukua vigezo gani mpaka huwa kumfanya kuwa manager wako? Mwingine akasema ila naona Ruby kama anamshobokea sana Wolper, hasa kumpamba vyote hivyo vya nini hapo, anataka tu Aunty Ezekiel aone wivu. Yanamaanisha hivyo kwamba huku kote kumpamba, yani I mean huyu Ruby Wolper ama kumpa hiyo attention, ili mradi tu yule kule aone wivu ama kuumia, kwa sababu hata ugomvi wa mara ya kwanza pia ulikuwa na maneno mengi kweli kweli. Na hata Ruby ameendelea kuposti pia kwenye nini, kwenye Insta story yake akiandika kwamba mama mkubwa wa G, sababu kuna mtoto wake mwingine huyu wa pili Ruby amini amejifungua siku za hivi karibuni hapo. Lakini kuna hivyo hata Wolper naye pia kwenye post yake ya kule Snapchat aliweza kushare hizo video akiimba nyimbo ya Ruby kama katika hali ya kupromote hivi, na kumsifia sifia Ruby. Watu wanasema jamani, mbona maisha yanaenda kasi sana. Leo hii Jacqueline Wolper awe manager, yani shughuli za muziki amezijulia lini? Ndio hapo sasa utakapoanzia ni kujiuliza. Na licha ya shughuli za muziki, haya mambo yanakuwaje wakati yeye na Jacqueline Wolper ni marafiki? I mean yeye na Aunty Ezekiel ni marafiki. Nakumbuka hata yule ugomvi wa mara ya kwanza pale ambapo Wolper na Aunty Ezekiel walianza kurushiana vijembe mara vya vigodoro mara nini, tulimuona hata Rich Mitindo ambaye ni mume wa Wolper alipopata nafasi ya kuzungumzia hilo akasema kwamba ni wanaelewana, ugomvi ni kawaida tu, ni sehemu ya maisha ya binadamu, lakini wao ni family na wanaelewana. Sasa kama kuelewana ni hivi kweli, kwa sababu kama wanaelewana basi visingeendelea hivi vitu vingine, unaelewa? Kwa ni kama Ruby bado anamtafutia shida Aunty Ezekiel, yani bado anamtafutia majeshi ya kuendelea kupambana naye, unaona. Sasa kulingana na ripoti za hapa na pale, inasadikika kwamba Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel ugomvi wao haujaanzia leo wala kesho. I mean haujaanzia jana wala leo. Ni kwamba ugomvi wao ulianzia kipindi kile kwenye maandalizi ya harusi, yani kwenye maandalizi ya harusi ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Inasemekana kwamba Aunty Ezekiel ndiye ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kupanga harusi. Unafahamu mwenyekiti ndio kila kitu kinakuwa chini yake. Ukishapewa kamati, ukishapewa mwenyekiti, basi wewe ndio unairani ile gurudumu mpaka siku ya harusi, mpaka harusi ipite, mpaka kikao, yani kuvunja ile kamati. Sasa cha ajabu hata huyo mwenyewe, I mean huyu Aunty Ezekiel ambaye mwenyekiti wa kamati hakuweza kutokea kwenye hiyo harusi. Yani hakuweza kutokea, na hata vile vile kabla ya harusi kulikuwa hakuna umakini. Yeye kama Aunty Ezekiel ambaye ni mwanakamati ama mwenyekiti wa kamati ama kiongozi mkuu wa kamati, yani alikuwa anaitisha mikutano kwa muda wote ule unaotaka, sio muda ule ambao umepangwa, yani muda wote ule yeye akiamua tu hivyo. Kwa hiyo ndo mambo yalianzia hapo. Ina maana yani kuna namna fulani hivi hakuwa vizuri, ama sijui ndo wivu kwenye harusi ya kutokea, ndo mwenyekiti wa kamati hata vikao hakuwa akiviendesha vizuri. Huku ikawa inaelezeka kwamba Aunty Ezekiel alikuwa karibu sana sana na ex wa nani, yani na ex yake ambaye ni mume wa Wolper. Inasemekana kwamba hata Rich Mitindo alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel kwa kipindi hiko huko, unaelewa. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wakawa wanasema hapana, kwa kweli hapa anaweza mpaka Wolper akawa anamwambia Ruby kwamba kuwa makini na huyo mwanaume wako wa sasa, Kusa asije, I mean Aunty asije akamchukua tena kama ambavyo amemchukua Kusa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, lakini kwa sasa ufahamu hivyo kwamba yani Wolper ndiye meneja wa Ruby. Imekuwaje kuwaje jamani? Wengine ndo hivyo wamesema kwamba ni wivu tu, yani Ruby amekuwa akimtafuta ama akimchokoza huyu Eminem, amekuwa akimchokoza Aunty Ezekiel kwa namna moja ama nyingine. Wewe anasema yani hapa hamna kazi, ni umbea na unafiki. Mwisho wa siku kuna mtu atasalitiwa. Yani unapomweka Wolper afanye kazi na Ruby ni umbea tu na unafiki. Mwisho wa siku kuna mtu atabebewa bwana hapo na mambo mengine kama hayo. Unaona? Wewe anasema sijui kama ni kazi mtafika mbali, kwani kama ni kumuudhi anti mnahangaika. Yani kama mnafanya hivyo kwa ajili ya kumuudhi anti basi ni kuhangaika tu, lakini sidhani kama mtafika mbali. Kwa hiyo iko hivyo jamani, ndo mambo yanayoendelea. Mimi sijui mtazamo wako ni upi kupitia hiki kitu, lakini ni moja kati ya story ambayo inaongeleka sana kwa sasa na wengi kufikiria kwamba hayo yote ni mipango tu ya kumchokoza Aunty Ezekiel, lakini anti amekuwa hana hata time na wao. Lakini kwa kuwa anti naye mwenyewe akili zake anazijua mwenyewe, basi ngoja tuangalie kama hatojibu bana, na kama atajibu basi atakuja na jibu gani. Story zote utazipata hapa hapa endapo utasubscribe tu na kutana notification bell. Nikutakia wakati mzuri.